Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika juzu hii, anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha'a Allahu ma qatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafara walau sha'a Allah ma qatatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Tafsiri ya aya hii ya 253 katika Surat al-Baqara, anasema mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake kwa ajili ya kumpoza moyo na kumondoshea kiu aliyokuwa nayo. Tilka rusul, hiyo mijumbe iliyoshatangulia kutajwa, akina Adam, Nuhu, Shitha, Suleiman, Dawood na wengine mpaka kufikia Musa na Isa, na wewe ni mmoja wapo katika hiyo mijumbe. Hiyo iliyotajwa yote ni mijumbe ambayo tumeifadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Minhum man kallama Allah, miongoni mwao kuna wale watume ambao amewasemeza Mwenyezi Mungu waziwazi ana kwa ana, kama vile Mtume Musa. Warafa ba'dahum darajatin, na kawanyanyua Mwenyezi Mungu baadhi ya watume wake daraja za juu za vyeo. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, akifafanua zaidi Mwenyezi Mungu anasema tulimpa Isa mwana wa Maryam upambanuzi. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tukamuunga nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril. Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, na kama ingetaka Mwenyezi Mungu pasiwe na ikhtilafu zoyote na kuzozana watu, wasingalitofautiana wale wote waliotangulia kabla yao, wasingalitofautiana waliopita min baada mijumbe iliyotangulia, min baadi ma jaatuhumul bayinat, baada ya kushakuwajia ushahidi wa wazi, ubainifu wa wazi kabisa, wasingalitofautiana tena. Walakin ikhtalafu, lakini Mwenyezi Mungu aliwaachilia wakaanza kuhtalifiana, aliwapa uhuru wakaanza kuhtalifiana. Faminhum man amana wa minhum man kafara, miongoni mwao kuna wale walioamini na wengine wakakufuru. Walau shaa Allah, na kama angetaka Mwenyezi Mungu makatatalu, wasingalitofautiana hata chembe. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya anachokitaka. Kwa kuwa kataka kuachia uhuru wanadamu watumie fikra zao, watumie akili zao, watumie mawazo yao, basi kawaachia. Na ndiyo maana ikatokea ikhtilafu hii tulionayo ambayo inaendelea mpaka leo, na kula kukicha itakuwa haiondoki ikhtilafu hiyo mpaka mwisho wa dunia, mpaka pale atakapotaka Mwenyezi Mungu kumaliza programu hii ya dunia ya nash'atul ula na kuileta nash'atul ukhra hiyo ya siku ya kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, anfiqu mimma razaqnakum, jitoleeni mtangulize kwa ajili ya nafsi zenu kheri kutokana na baadhi ambavyo tumekuruzukuni. Baadhi ya tulivyokuruzukuni vitoeni mwasaidie wenzenu. Toeni min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khulla, kabla haijafika siku ambayo hapatakubaliwa ndani ya siku hiyo ugombozi wala urafiki wala upenzi wala shafaa wala uombezi. Siku hiyo haitanufaisha. Kwa hivyo jijengeeni Akiba ya kwenda kujitetea huko mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutanguliza mtakachotanguliza katika sadaka zenu na matendo yenu mema kabla haikufika siku hiyo. Kwani siku hiyo ikifika, ubaguzi ni mmoja katika mawili, imma fil jannati wa imma fis sa'ir. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wal kafiruna humuz zalimun, na makafiri ndio waliodhulumu nafsi zao. Allahu la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu ndiye yeye ambaye hakuna mwingine anastahiki kuabudiwa, hakuna mwingine anastahiki kunyenyekewa, hakuna mwingine anastahiki kuombwa, hakuna mwingine anastahiki kutegemewa illa huwa, isipokuwa yeye. Al-Hayyu, Mwenyezi Mungu aliye na uhai wa ukweli wa uhakika na wa kudumu. Al-Qayyum, Mwenyezi Mungu mwenye kusimamia maendesho ya viumbe wake. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu ambaye hashikwi na usingizi wala ulazi, hasinzii wala halali. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, unafikiria nani atakayejitokeza kwa muombezi mbele ya Mwenyezi Mungu bila idhini yake? Hakuna. Jibu hakuna. Hakuna atakayeombea mbele yake Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa idhini yake. Wala yanfa'u shafa'atu illa liman irtada, hautanufaisha siku hiyo uombezi isipokuwa kwa yule aliyeridhiwa na Mwenyezi Mungu kuombea. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Mwenyezi Mungu anajua yote matokeo yanayotokea, maendeleo yanayoendelea mbele yao viumbe vyake na nyuma yao. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi, na wala hawana uwezo wa kudhibiti kujua chochote katika elimu yake Mwenyezi Mungu. Illa bima shaa, isipokuwa kile atakachotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kumjulisha mmojawapo katika viumbe wake au wajumbe wake. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, imeenea kursi yake Mwenyezi Mungu, na kwa maana ya ufupi imeenea elimu yake Mwenyezi Mungu, imezunguka kila kitu, kila kitu elimu yake Mwenyezi Mungu imedhibiti na kuzunguka kila kitu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi, wala hawadhibiti viumbe kujua chochote katika elimu yake Mwenyezi Mungu, illa bima shaa, isipokuwa alichotaka kuwajulisha. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, imeenea na kuzunguka na kudhibiti kursi yake Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, na wala hayamtii uzito kuyahifadhi hayo Mwenyezi Mungu ya mbinguni na ardhini, hayamtii uzito kuyahifadhi ya mbinguni na ardhini. Wa huwa al-aliyyul azim, na yeye ndiye mtukufu na mkubwa mwenye uwezo usio kifani. La ikraha fi din, hakuna haki ya kulazimishana katika dini. Mwenyezi Mungu hataki kumlazimisha mtu dini. Kwani amlazimishe? Na Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu awe ni huru juu ya nafsi yake, ni huru katika mawazo yake. Illa la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd, kwani umeshabainika ukweli min al-ghayyi, na uongo. Faman yakfuru bitaghut, kwa hivyo yule atakayekufuru kwa taghut, sanamu, atakayemkufuru sanamu, wa yu'min billahi, akamwamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo atakuwa amejishikamanisha na kamba madhubuti, kamba ambayo la mfisama laha, haina mkatiko. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni yeye tu msikivu wa kila kitu na mjuzi. Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndiye mtawala aliyetawalia mambo ya wale walioamini. Yukhrijuhum, ametawalia mambo yao kwa ajili ya kuwatoa minadhulumati, kuepusha na kiza cha ujinga, kiza cha ukafiri, kiza cha ujeuri, kiza cha barobaro, anawaepusha kabisa walioamini na hayo. Ila nur, na kuwapeleka katika mwangaza wa imani, mwangaza wa ilmu, mwangaza wa uadilifu, mwangaza wa haki, wa kushikamana na haki. Yukhrijunahum minan nur ila dhulumati, mashaitani hao kazi wanaoifanya ni kuwatoa wao katika mwangaza na kuwapeleka kwenye viza. Wanawaepusha na mwangaza wa imani, mwangaza wa uadilifu, mwangaza wa haki, kuwapeleka katika viza vya ujinga, viza vya upotofu, viza vya maonevu na viza vya ukafiri. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni, wao ndani ya moto watabaki milele. Ewe Mola, tuepushe na moto huo. Katika aya ifuatayo ya 258 Mwenyezi Mungu anamueleza mtume wake kisa cha Nabii Ibrahim. Anasema mtukufu, alam tara ila alladhina haja Ibrahim, hujaona wewe mkasa Muhammad, hujaona mkasa wa yule ambaye haja Ibrahim, alimfanyia mjadala Ibrahim fi rabbiku, kuhusu Mola wake. Mfalme huyo sheitani huyo alimfanyia mjadala Nabii Ibrahim kuhusu Mola wake, an atahu Allahu almulka, kwa sababu ya kujiona kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu ufalme. Idh qala Ibrahim, pale Ibrahim aliposema Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mungu wangu mimi ni yule anayehuisha na kufisha. Qala, jeuri huyo mpotofu akasema kumjibu Ibrahim, ana uhyi wa umitu, na mimi nahuisha nikifisha. Alipotakiwa adhihirishe hoja yake hiyo, akawaita watu wawili, mmoja akamwambia muue huyo mwenzake, akamuua, na yule muuaji akamwambia waende zako. Ati hivyo ndio ameshahuisha na shafisha mjinga huyo. Qala Ibrahim, lakini Nabii Ibrahim akamwambia iko hoja nyingine, akamwambia fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriqi, Mwenyezi Mungu wangu mimi analeta jua kutoka mashariki ila kwenda magharibi, anatoa mashariki jua likaenda magharibi. Faatibiha, basi wewe kama Mungu kweli, wewe lifanye litoke jua kutoka magharibi lije mashariki. Kwa kuwa hana uwezo huo, fabuhita alladhi kafara, akadua yule kafiri ikawa hajui la kulifanya wala la kumjibu Nabii Ibrahim. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na siku zote Mwenyezi Mungu hawapi mwongozo wa kushinda watu ambao ni makafiri, madhalimu wa nafsi zao. Au kalladhi marra ala qaryatin, au hebu angalia kwenye kisa kingine cha yule ambaye alipita kwenye kijiji, wahiya khawiyatun ala urushiha, kijiji hicho ambacho kilikuwa ni kihame, kimeshangukia na majumba yake yote, majengo yake yameshangukia na juu ya viwanja. Qala, akasema kwa kushangaa, yasemekana kwamba nina Uzairu huyu aliyepitikiwa na mkasa huu. Akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, jinsi gani ambavyo anaweza Mwenyezi Mungu kukihuisha kijiji kama hichi baada ya ufu wake. Jibu alijibiwa, fa amatahu Allahu mi'ata. Mwenyezi Mungu alimjibu kwa kumfisha yeye, akabaki pale ni maiti muda amekamia. Muda amekamia akabaki pale katika eneo lile kuwa ni maiti. Thumma ba'athahu, kisha akaja kumfufua baada ya miaka 100. Kala, akamuuliza, kam labitha, umekaa muda gani hapa katika maeneo haya wewe? Kala, akasema labistu yawman au ba'dha yawmin, nimekaa siku moja au baadhi ya siku. Kwa kuwa aliingia katika eneo lile wakati wa alasiri na akaamka wakati wa asubuhi, mwaka alioamshwa, alishanganyikiwa akasema kwamba kakaa siku moja au baadhi ya siku. Mwenyezi Mungu akamwambia bal labithta mi'ata amin, hujui chochote, umekaa wewe katika eneo hili miaka 100, lakini kwa hutaki kufanya ukaidi jiangalie kwa ufupi. Fanzur, angalia ila taamika, kwenye chakula chako, washarabika, na kinywaji chako, lam yatasanna, bado hakikuoza. Chakula chako na maji yako hayakuharibika bado, lakini uthabitisho wa kwamba umekaa miaka 100 upande huu sasa. Wanzur ila himarika, mwangalie punda wako. Punda wako kafa, kaoza, yamebaki mifupa mitupu, skeleton. Tunakuonyesha haya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia nakuonyesha haya katika uwezo wa Mola wako ili uzingatie na ukumbuke. Walinaja'alaka ayatan linnas, Na ili tukufanye wewe ni muujiza kwa watu. Wanzur ila al-idham, sasa angalia mara ya pili kwenye ile mifupa ya yule punda. Kaifa nunshizuha, uone namna tunavyoipanga. Thumma nansuha lahman, kisha tunaivisha mwili. Bwana Uzero alipoyashuhudia hayo, falamma tabayyana lahu, ukambainikia ukweli na uwezo wa Mwenyezi Mungu, qala, alisema a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika kuanzia leo nimezidi kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaye juu ya kila kitu ni muweza, ndiye ambaye juu ya kila kitu ni muweza. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye juu ya kila kitu ni muweza. Wa idh qala Ibrahim, kumbuka tena pale aliposema Ibrahim kumwambia Mola wake, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ewe Mola na kuomba unionyeshe namna unavyohuisha maiti. Qala, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Ibrahim, awalam tu'min, hivi umekuwa na shaka na umefikia kiasi cha kuamini? Qala bala, akasema Ibrahim, sina shaka na wala sio kwa siamini, naamini vikutosha. Walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka unionyeshe ili moyo wangu utulizane. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, fakhudh arba'atan min at-tayr, basi chukua ndege wa aina nne. Anasemekana kwamba ndege wa aina nne hawa walikuwa ni mwanakombe, nasr na kunguru na mbuni na tausi. Wanyama hawa ndio waliochaguliwa kuchinjwa. Akawachinja Nabii Ibrahim, akawakatakata, akawagawa mafungu manne kama alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Akamwambia thumma ja'al khudh arba'atan min at-tayr, chukua aina nne za ndege, wasuruhunna ilayka, uzikate kate ndege hao sehemu zao, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha uzigawe nyama zake, nyama zao wanyama hao mafungu manne, uweke katika kila jabali katika majabali yaliyokuzunguka fungu la nyama hizo za hao ndege zilizochanganyishwa. Thumma du'uhunna, kisha uwaite, yatina kasaya, watakujia haraka. Kila mmoja atakujia kwa sababu aliambiwa vichwa vyake tu abaki navyo yeye. Ikawa akimwita Nasra akatoka kule, nyama zake zilizochukuliwa zilizowekwa kule zikajiunga na kujikusanya na kuja kujiunga kwenye kichwa chake mikononi kwa Ibrahim. Mwana kombe hivyo hivyo, kunguru hivyo hivyo, jogoo hivyo hivyo, mpaka wakatimia ndege wanne hawa. Kwa hivyo baada ya kukamilika na kuwaita ndege wale, kila mmoja akaja kuchukua sehemu ya kichwa chake mkononi kwa Nabii Ibrahim. Alisema a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu akamwambia wa'lam anna Allah azizun hakim. Nataka uelewe Ibrahim zaidi ya hayo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mshindi pekee na mwenye hikma. Mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Mwenyezi Mungu anabainisha katika aya hii namna anavyombarikia mja wake anayefanya mambo ya kheri. Anatoa sadaka, anatoa msaada kwa wenzake maskini. Anasema mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika taa ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin anabatat sab'a sanabila, sadaka zao hizo ni mfano wa mpunje mmoja uliooteshwa ukatoa miche saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila mashuke saba, kila shuke moja katika mashuke saba yale mkawa mna chembe 100. Chembe moja ndio asili yake, lakini mnatesha mashuke saba na kila shuke moja punje 100. Wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Na Mwenyezi Mungu humtilia maradufu anayemtaka katika waja wake, na Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa ya kuwa kirimu na kuwa jazia kheri waja wake na wapenzi, hasa wapenzi wake wa imani. Alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika taa ya Mwenyezi Mungu, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha ikawa hawakufuatisha kwa kile walichokitoa Hakufuatisha makero, masimbulizi wala makero aina yote. Lahum ajruhum inda rabbihim, watapata malipo yao kwa Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hawatafikuna namna yote ya hofu, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina auladana wa ikhwanana wa ahibana jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii ya 264, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyun halim. Kauli njema wa maghfiratun, msamaha. Kauli njema, maneno mazuri na kusameheana watu wanapokoseana. Khairun, ni jambo jema sana analolipenda Mwenyezi Mungu, min sadaqatin yatba'uha adha, kushinda sadaka itakayofuatiliwa na makero. Wallahu ghaniyun halim, na Mwenyezi Mungu ni tajiri na mpole. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na makero. Kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, mkawa kama yule aliyetoa mali zake kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minu billahi, wala ikawa hamuamini Mwenyezi Mungu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wake mtoaji sadaka wa namna hii, kamathali safwanin alayhi turab, ni mfano wa jiwe mangu. Safwani, jiwe mangu, jiwe la kinomo. Alayhi turabu, limewekwa juu yake mchanga. Fa asabahu wabilun, kisha likapigwa na wingu, mchanga ule ubaki hata chembe, wote uchukuliwa na maji. Fatarakahu salda, maji yale yakaliacha jabali hilo, jiwe hilo, salda, kavu, hapana hata chembe ya mchanga. Na wao basi hali yao ni hiyo. Vile wanapotoa sadaka wanajifunika thawabu, lakini wanaposimulia ile thawabu zote zinachukuliwa na wingu la hiyo ria na masimulizi. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kujipatia chochote katika yale mazuri waliyofanya. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi kwenye mafanikio watu ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu, makafiri. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardati llah, na mfano wa wale wanaotoa mali zao kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Watathbita min anfusihim, wanaotoa kwa ajili ya uthibitifu wa nafsi zao. Kamathali jannatin birabwa, mfano wake ni bustani iliyo katika kilima hivi. Bustani hiyo ikawa fasaba hawabilun, ikafikwa na mvua nzuri, mvua ya manyonyoto, mvua nyepesi, ikanawirisha mimea iliyoko juu ya bustani hiyo. Kwani bustani hiyo ikisha kuwa katika hali hiyo, faatat ukulaha dhifain, huleta matunda yake mara mbili. Kwani bustani kama hiyo haikosi kuleta manufaa. Fa illam yusibha wabilun fatallu, kwani ikiwa haikufikwa na mvua basi unatosha umande tu wa alfajiri. Umande hutosha kuihuisha mimea iliyoko juu ya kijilima kama hicho. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu yote mnayofanya anayaona. Ayawadu ahadukum an takuna lahu jannatun, hivi anapenda mmoja wenu au yanayo bustani minakhili ya mitende wa anabi na mizabibu, tajri min tahtiha al-anhar, ambayo bustani hiyo inapitiwa chini yake na maji ya mito. Lahu fiha min kulli thamarat, na akawa nayo bwana huyo ndani ya bustani yake hiyo kila aina za matunda. Wa asabahu al-kibaru, kisha akafikwa na uzee. Walahu dhurriyatun dhafa, na akawa watoto wake ni wachanga. Fa asabaha isarun fihi narun, kisha shamba hilo likafikwa na upepo wa moto ndani yake na moto upepo huo.
Fa harakati, ukaunguza mazao yaliyomo. Fakadhalika yubayinu Allahu lakum ayati la'allakum tatafakkarun. Kwa mifano hii Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake za hikma na falsafa kwa wale ambao wanakaa wakafikiri. Kwani sadaka unapoitoa unaimarisha kheri zako, unaposimbulia unazifuta kheri hizo. Kwa hivyo unakuwa wewe kama jiwe la kinoo lililowekewa mchanga juu yake, alafu likapigwa na wingu la mvua, mchanga ule unachukuliwa wote na maji, jiwe likabaki tupu. Basi ni wewe unawetoa sadaka zako halafu ukasimbulia ukajifaharisha kwayo, inakuwa inakwenda tupu kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, jitoleeni sadaka kutokana na baadhi ya vizuri vizuri mlivyovichuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na kutokana na vile ambavyo tumekuotosheni kutoka ardhini. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun, na wala msikusudie vile vichafu vichafu katika hivyo ndio mkatoa kupelekea Mwenyezi Mungu. Walastum biakhidhihi ila an tughmidu fihi, hali ya kuwa nyinyi kama mnapewa nyinyi hicho mnachokitoa hamwezi kupokea ile kwa kufumbia macho. Wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid, na mjue kwamba Mwenyezi Mungu ni tajiri mwenye kusifika. Hizo fikra mlizonazo hizo za kujifikiria, kujifakharisha na kusumbulia simbulia sadaka yenu na kujisifu, hizo ni njama za shaitani. Shaitani yaidukumul faqra, anakutishieni ufakiri, wa yaamurukum bil fahsha, anakuamrisheni mfanye machafu. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu, lakini Mwenyezi Mungu anakuahidini kukupeni msamaha wa fadhila na fadhila. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nafasi nzuri ya kutoa na mjuzi, anamjua nani wa kumpa. Yu'til hikmata man yasha, Mwenyezi Mungu humpa ilmu anayemtaka kumpa. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, na aliyebahatika akapewa ilmu basi jamani huyo amepata khairi nyingi nyingi, huyo amepata khairi nyingi jamani. Wama yadhakkaru illa ulul albab, lakini hawaonyeki wanadamu wajinga, hawaonyeki isipokuwa wale wenye akili. Wama anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu, na chochote mnachokitoa katika sadaka za chakula au matumizi, kivazi, au nadhartum min nadhrin, au mlichokiwekea nadhiri kukitekeleza katika jambo la khairi, fa inna Allaha ya'lamu, basi Mwenyezi Mungu anakijua hicho. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana wa kuwaokoa, hawatompata mwokozi, hawatompata. In tubdu sadaqati, mkiwa mtazidhihirisha sadaka zenu ili mpate wenzenu wa kuigeni, fa ni'ma hiya, jambo zuri mtakalokuwa mnalifanya ni hilo. Lakini hata hivyo, wa intufuha, mtazificha sadaka zenu, watuutuha alfuqara, na mkawapa mafakiri, fa huwa khairul lakum, hiyo ni bora zaidi kwenu. Wa yukaffir ankum min sayiatikum, na kufutieni Mwenyezi Mungu madhambi yenu. Wallahu bima ya'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Laisa alaika hudahum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, si jukumu lako kuwaongoa makafiri. Laisa alaika hudahum, si jukumu lako kuwaongoa makafiri. Wewe ni mjumbe tu, ufikishe ujumbe kwa wao. Kuongoka ni kwao na kwa Mola wao. Walakin Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoa anayemtaka. Wama tunfiku min khair, na chochote mtakachokitoa cha khairi, fali anfusikum, mjue kwamba mnajengea nafsi zenu. Wama tunfikuna, na msiwe mwenye kutoa, msiwe mwenye kutoa illa bitighaa wajhillah, isipokuwa mnachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wama tunfiqu min khair, na chochote mtakachotoa katika jambo la khairi, yuwafa ilaikum, kitatekelezwa mlipo yake kwenu. Wa antum la tudhulamun, na wala hamtudhulumiwa. Enyi Waislamu, enyi wapenda haki, ewe wapenda mazuri, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, mnachokitoa lilfuqara alladhina usiru, mnachokitoa wanaostahiki kupewa ni wale mafukara ambao Wamefungika fi sabilillah, katika taa ya Mwenyezi Mungu. La yastati'una darban fil ardi, ambao hawana nafasi ya kutembea katika ardhi kutafuta riziki. Yahsabuhumul jahilu aghniya, huwadhani watu hao kwa ule utulivu wao walipotulizana pamoja na shida walizonazo hawarapi, huwadhani aghniya ni matajiri kabisa. Minataafufi, kutokana na kule kutosheka kwao. Taarifuhum bisimahum, lakini utawajua tu wewe kwa alama zao. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawamuombi mtu, hawaombi watu kabisa kwa kuwakazania. Wama tunfiku min khairillah min khairin, na chochote mtakachokitoa min khairi, katika khairi, fa inna Allaha bihi alim, basi Mwenyezi Mungu hicho anakijua. Alladhina yunfikuna amwalahum bil-laili wan-nahar, na wale wanaotoa mali zao wakati wa usiku na mchana, sirran walania, kwa siri na kwa dhahiri, falahum ajruhum inda rabbihim, malipo yao yapo kwa Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna cha kuogopesha juu yao na wala hawatafikwa na huzuni yoyote. Alladhina yakuluna riba, na wale wanaokula riba, la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu shaytan min almasih, hawataweza kusimama siku ya kiyama isipokuwa kusimama mtu ambaye anatiwa mireka na shaitani kwa wazimu. Dhalika biannahum, na hayo ni kwa sababu kwamba wao qalu, wanasema innamal bay'u mithlu riba, biashara ni sawa sawa na riba. Hawaoni, hawataki kutofautisha, wakaona kwamba biashara Mwenyezi Mungu karuhusu, riba kaikataza, hawataki hapo kabisa. Wao wanalinganisha, wanasema ni sawa sawa tu. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, wakati amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara na ameharamisha riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, yoyote ambaye amejiliwa na mawaidha kutoka kwa Mola wake, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha, akakoma kufanya miamala ya riba, falahu ma salafa, basi kicho alichokusha kichuma kwa nyuma ni halali yake. Wa amruhu ila Allah, na hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Akitaka atamsamehe, akitaka atamlipia kwa njia nyingine. Waman aada, lakini atakayerejea katika kufanya machumo ya riba, faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kwa kuwa huyu atakuwa anapiga vita, anafanya vita na Mwenyezi Mungu, basi huyo ni mtu wa motoni. Watu wa namna hiyo ni watu wa motoni, wao ndani ya moto watabaki milele. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, anazifuta baraka Mwenyezi Mungu katika machumi ya riba, wa yurbi sadaqat, na anazitia baraka, anazilea baraka katika sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Mwenyezi Mungu hampendi yoyote yoyote ambaye ni kafir mwingi wa madhambi. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mazuri, wa aqamu salata, wakadumisha sala tano, wa atau zakata, wakatoa zaka, lahum ajruhum inda rabbihim, hao watathibitikiwa na malipo yao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hakuna cha kuogopesha juu yao wala hawatafikwa na lolote la kuwahuzunisha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba, mcheni Mwenyezi Mungu na muachilie mbali mara moja palipobakia machumi ya riba. Katika machumi ya riba yaachilieni mbali kabisa. In kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu. Fa illam tafalu, na kama hakufanya, fa illam tafalu, kama hamkufanya, fa'dhanu biharbin min Allah, mjue kwamba mna vita na Mwenyezi Mungu, mjue kwamba mna vita na Mwenyezi Mungu wa Rasuli na mtume wake. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, na mkitubia basi rasilimali zenu ni haki zenu. La tadhlimuna, msidhulumu, wala tudhlamuna, wala msidhulumiwe. Na huyo mliyefanya muamala naye wa riba akawa hana uwezo wa kurejesha hiyo riba, wa in kana dhu usrati, ikiwa mtu mliokopeshana hana uwezo wa kulipa, maskini, fanadhiratun ila maisara, basi mpeni muda mpaka apate nafasi. Wa antasaddaqu khairul lakum, na kumtasadakia ni bora kwenu, in kuntum taalamun, ikiwa nyinyi mnajua.
Wattaku, na iogopeni enyi Waislamu, iogopeni enyi waja wa Mungu, iogopeni yauman turjauna fihi ila Allah, siku mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, ambapo italipwa kila nafsi kwa machumi ile ya chuma. Wa hum la yudhlamun, na wala hawatudhulumiwa. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 282 ya Surat al-Baqara, aya yenyewe ndiyo aya refu kushinda zote katika aya za Qur'an tukufu. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, idha tadayantum bidaini, mtakapokopeshana madeni yoyote, ila ajalin musamma, madeni yatakayofuatana na muda maalum unaojulikanwa, faktubu, iandikeni deni, iandikeni. Waliyaktub bainakum katibun bil adli, na mchagueni awe mwandishi baina yenu mtu mwandishi mwenye uadilifu. Wala ya abakatibu, na huyo atakayechaguliwa kuwa mwandishi asikatae an yaktuba, kuandika deni, kama allamahu Allah, kama alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Fal yaktub, na aliandike deni. Waliyumli lilladhi alayhi alhaq, na atoe dictation, maelezo ya maandishi hayo atoe yule ambaye anadaiwa, yule alladhi alayhi alhaq, yule ambaye juu yake deni. Waliyattaqillaha rabbah, na katika kuelezea deni hilo asije akafiliza hata kidogo, amuogope Mwenyezi Mungu ambaye ni mlezi wake. Wala yabkhas minhu shay'a, na wala asije akapunguza katika hiyo haki anadaiwa chochote. Fa in kana alladhi alayhi alhaq, na endapo akawa huyo anayedaiwa safiha, hana nadhari mzuri, au dhaifa, au ni mdogo, au la yastati'u an yumilla huwa, au hawezi kujieleza mwenyewe kutokana na uzee au ugonjwa, falyumlil waliyuhu, basi na atoe maelezo ya maandishi hayo wali wake, na huyo wali aje kuyaeleza maelezo ya deni hilo bila adili, kwa uadilifu. Wastashihidu shahidaini min rijalikum, na shuhudisheni mashahidi wawili katika maandishi mtakaoandikiana katika wanaume wenu watu wazima. Fa illam yakuna rajulan, kana kama hawakupatikana wanaume wawili, farajulun wa imra'atan, basi nishuhudisheni mwanamume mmoja na wanawake wawili. Mimman tardhauna min shuhada, katika wale mnaowakubali katika mashahidi. Hii antadilla ihdahuma, kule kufanya wanawake wawili kwa mmoja mwanamume, ili asije akasahau mmoja katika wawili hao. Watudhakira ihdahuma al-ukhra, ili apate nafasi ya kumkumbusha huyu mwingine, kumkumbusha mwenzake. Wala ya aba shuhadau an idha madu'u, na wala wasije wakakataa mashahidi watakapoitwa kwenda kutoa ushahidi. Wala tasamu an taktubu, na wala msidharau kuandika deni haki mnaodaiana, saghiran au kabira, iwe ni ndogo au kubwa, iandikeni ila ajali, kwa kuainisha muda wake wa kulipana. Dhalikum aqsatu inda Allah, huo ndio uadilifu kwa Mwenyezi Mungu, akwa na usimamaji wa haki, usimamaji wa haki lishahada katika ushahidi. Wa adna, huo ndio utaratibu wa ukaribu sana, alla tartabu, ya kukuondosheni ninyi katika na mashaka. Illa an takuna tijaratan hadira, isipokuwa iwe miamala yenu mnayoyafanya ni biashara za papo kwa papo. Ikiwa mnauziana papo kwa papo, unatoa pesa unapewa kitu chako unachokitaka, hii hakuna ulazima wa kuandikiana. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa maendeleo ya kisasa, ndio inawekewa mpaka mambo ya hizo biashara ya papo papo kuandikiana risiti, kutokana na ujanja ambao watu wanashaanza kudanganyana na kutapeliana. Kwa hivyo hili ni agizo kutoka katika Qur'an tukufu. Falaisa alaikum junahu alla taktubu, anasema ikiwa ni biashara ya papo papo hakuna wajibu juu yenu kuandika na wala hamna dhambi kutokuandika. Wa ashhidu idha tabayatum, lakini Shuhudishaneni wakati mnapouziana. Wala yudar katibun wala shahid, na sija kafanyiwa madhara mwandishi wala shahidi. Wa in tafalu, na kama mtafanya hivyo, fa innahu fusuqun bikum, ujue kwamba huo ni uhuni na udhalimu unaofanyika kutokana na nyinyi. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa yuallimukumullah, mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakufundisheni mengi yenye hekima na faida kwenu. Atakufundisha. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba njia ya kupata ilmu na ufafanuzi wa mambo ni kuifanyia kazi ile ilmu ulionayo. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua. Wa in kuntum ala safarin, aya ya 283, ikiwa mtakuwa ndani ya safari, wala mtajidu katiba, na mkawa hamkumpata mwandishi, farihanu makbuda, basi wekeaneni rahani iliyokabidhiwa, peaneni rahani zilizokabidhiwa. Fa in amina ba'dukum ba'dha, lakini ikiwa mtaaminiana baadhi yenu kumwamini mwenzake, falyuaddi alladhi utumina amanata, basi na ajitahidi huyo atakayoaminiwa awe mtekelezaji wa uaminifu. Waliyattaqillaha rabba, amuogope Mwenyezi Mungu mlezi wake. Wala taktumu shahadata, wala msifiche ushahidi. Waman yaktumha, na yote atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbu, ajijue kwamba yeye ndiye mwenye kufanya dhambi moyo wake. Wallahu bima ta'maluna alim, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, inamthibitikia Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, ni mali yake Mwenyezi Mungu. Wa in tubdu ma fi anfusikum wa tukfuhu yuhasibkum bihi Allah, na kama mtadhihirisha yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mkayaficha, basi atakulipeni Mwenyezi Mungu. Yuhasibukum bihi, atakulipeni Mwenyezi Mungu kwa sababu hafichikiwi na jambo. Fayaghfiru liman yasha, wa atamsamehe anayetaka kumsamehe, wa yu'adhibu man yasha, wa atamuadhibu anayetaka kumwadhibu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu hujua kila kitu, ni muweza. Amana ar-rasul, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba amesema kweli mjumbe wake Muhammad bin Abdullah, amesema kweli. Bima unzila ilaihi, kwa kile alichoteremshiwa kilichoteremshwa kwake, mirabbihi, kutoka kwa Mola wake mlezi. Walmu'minuna, na waumini, kullun amana, wote na wameamini kufuatana na imani ya mtume wao. Wa malaikatihi, vile vile wameamini malaika. Wa kutubihi, na wameamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Wa rusuli, wameamini mitume ya Mwenyezi Mungu. Wakasema, wakajilabu kusema, la nufariqu baina ahadin min rusuli, hatuko tayari kutofautisha kati ya yoyote miongoni mwa mijumbe yake Mwenyezi Mungu. Mijumbe yake Mwenyezi Mungu yote tunaamini kwa umoja kwamba ni wajumbe wa kweli waliokuja na haki kuwaongoza wao kwa haki na kutekeleza uadilifu. Wakalu, na wakisha wakasema watu waumini hao, sami'na wa atana ya rabbana, sisi tumesikia na tumetii. Ghufranaka, msamaha wako tunauomba, rabbana, mlezi wetu. Wa ilaika almasir, na kwako wewe ndio marejeo ya kila kitu. Mwenyezi Mungu anamwambia kwa imani hiyo aliyokuwa nayo na namna walivyojieleza hapo, Mwenyezi Mungu anamwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, haitenzi nguvu Mwenyezi Mungu nafsi yoyote mja wake isipokuwa kiasi ya uwezo wake. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, nafsi yoyote itathibitikiwa na machumi ile ya chuma, na juu yake itathibitia adhabu ya makosa ile ya chuma vile vile. Mazuri aliyoyachuma atalipa malipo yake, na mabaya aliyoyachuma atalipa adhabu zake. Rabbana, waumini hawa wanasema, ewe mlezi wetu, Mola wetu, la tuakhidhna in nasina, tunakuomba usitupatilize tunaposahau, au khata'ana, au tutakapokosea. Usitupatilize in nasina, tunaposahau, au akhtana, au tunapokosea. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wala tahmil alaina isra, usichukue juu yetu hatua nzito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama vile ulivyozichukua kwa wenzetu waliopita kabla yetu. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, Wala tahmil alaina wala tuhammilna, wala usitubebeshe ma la taqata lana bih, usitubebeshe mizigo au majukumu tusiokuwa na uwezo nayo. Wala tuhamilna, usitubebeshe ma la taqata lana bih, yale ambayo hatuna uwezo nayo. Wa'fu anna, tusamehe. Waghfir lana, utustirie. Warhamna, uturehemu. Anta maulana, kwani wewe ndiye mtawala mambo yetu. Fansurna, kama ni hivyo tunakuomba ya Rabbi utupe ushindi juu ya nafsi la marat bisoy, utupe ushindi juu ya shaitani, utupe ushindi juu ya makafiri, utupe ushindi juu ya maadui, utupe ushindi ala alqaumil kafiri, juu ya watu makafiri. Sadaqallahu alazim wal aliyul azim wa baraka alaina wa baraka rasuluhu nabiyul karim. Allahumma ya Allah nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aghnina bihalalika an haramik wa bifadlika man siwak birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sura ambayo ni sura ya tatu kutokana na utaratibu wa Mushaful Karim. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadidun wallahu azizun dhu intiqam. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye makusudio yake kwa herufi hizo tatu za mkato. Allahu la ilaha illa huwa. Mwenyezi Mungu hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Al-Hayyul Qayyum, mwenye uhai wa kudumu usiohitajia kula wala kunywa wala kuvuta hewa, mwenye uwezo wa kusimamia maendesho ya viumbe wake wote mbinguni na ardhini, duniani na akhera. Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi, ameteremsha Mwenyezi Mungu huyo kwako Muhammad kitabu cha Qur'an kwa ukweli mtupu. Musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu kinachosadikisha yaliyoko yaliyotangulia kabla yake katika Taurati wal Injili. Wa anzala at-Taurata wal Injila min qablu, na aliteremsha Taurati na Injili hapo kabla ya Qur'an. Hudan linnasi wa anzala al-Furqan, hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu, na pia kateremsha kisomo cha ubaguzi cha ufafanuzi cha Qur'an. Innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid, na wale wanaozikufuria aya za Mwenyezi Mungu washathibitikiwa wao na adhabu nzito ngumu isiyowezekana. Wallahu azizun dhuntiqa, na Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye maangamizo. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay, hakika Mwenyezi Mungu hakuna kinachofichikana juu yake chochote, fil ardi wala fi samaa, ardhini wala mbinguni. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham, ni yeye Mwenyezi Mungu anayekutieni sura mkiwa katika matumbo ya wazazi wenu wa kike. Wakumtia sura nzuri ya kupendeza anamtia yeye, sura ya kawaida anamtia yeye, kaifa yasha, namna anavyopenda. Hakuna itiradhi kwake, hakuna hoja. La ilaha illa huwa, hakuna anastahiki kuabudiwa mwingine yoyote isipokuwa yeye. Al-Azizul Hakim, mshindi mwenye hikma. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat, Ni yeye Mwenyezi Mungu aliteremsha kwako Muhammad kitabu cha Qur'an. Minu, kutokana na kitabu hicho, ayatu muhkamatu, kuna aya zinazoendelea kufanya kazi kuanzia toka ilipoteremshwa mpaka mwisho wa kiyama. Huna aya hizo ummul kitab, ndio misingi ya kitabu. Wa ukharu mutashabihat, pia muna ndani ya kitabu cha Qur'ani aya nyingine zilizokuwa haziko wazi. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao mna upotofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, hujidai kufuatilia sana zile ambazo haziko wazi katika hiyo. Wanafanya hivyo bitighaa alfitna, kwa kutafuta ukorofi tu na kubabaisha watu, wa bitighaa ta'wili, na kutafuta kujaribu kutafuta undani wake. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hali ya kuwa hakuna anayeweza kuzijua aya hizo tafsiri zake kwa uhakika isipokuwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika ujuzi wa ukweli, yakuluna, wanasema amanna bi, sisi tunakiamini kitabu hichi cha Qur'ani kwa aya zake zote zilizomo, kullum min indi rabbina, kwani zote zinatoka kwa Mola wetu, Muumba wetu, mlezi wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, lakini hawaonyeki wakaongozeka wakafaidika isipokuwa wenye akili. Wale Mwenyezi Mungu aliwapa akili timamu, akili za imani, akili za msimamo, za ufafanuzi wa mambo wa kweli na uongo, hao ndio wanaonufaika. Rabbana, oh Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu, la tuzigh qulubana, tunakuomba usizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kutuongoza. Usiziache zikapotea nyoyo zetu baada ya kuziongoza. Wahab lana min ladunk, tupe sisi kwa kutugaia tu, hatustahili lakini tugawie, min ladunka rahma, kutoka kwako ihsani. Innaka antal wahhab, kwani wewe ndiye mtoaji. Rabbana, oh Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu, mwendeshaji wetu, innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi, wewe ndiye mwenye uwezo wa kuwakusanya watu siku ambayo haina shaka, siku ya kiyama. Katika siku ya kiyama ambayo haina shaka yoyote, utakusanya watu wote. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu haendi kinyume na miadi yake. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, hazitowasaidia chochote mali zao wala vizazi vyao, minallahi, kuwaepushia adhabu ikitoka kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, chochote. Wa ulaika hum waqudun nar, na watu hao ndiyo kiwakio cha moto. Moto utaripuka kwa kuni hizo za makafiri. Kadabi ali Firaun, mfano wa watu hao ni kama tabia ya wale jamaa zake Firaun, walladhina min qablihim, na makafiri wengine waliotangulia kabla ya kina Firaun. Watu hao kazi yao waliokuwa wakiifanya, kadhabu biayatina, walikadhibisha kwa aya zetu, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, akawapatiliza Mwenyezi Mungu kwa madhambi yao. Wallahu shadidul iqab, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Qul, waambie Muhammad, waambie lilladhina kafaru, makafiri wanaojidai, wanaojilabu, wanaojidanganya na kudanganya wenzao, waambie satughlabu, na mtashindwa nyinyi kwa hoja zote, watosharuna, na mtakusanywa, ila jahannam, kwenda kuelekea kwenye jahannam. Wa bi'sal mihad, na mahala pabaya pa kulala mja ni hapo. Qad kana lakum ayatun, inatosha kwenu nyinyi mfano, fi viataini, katika makundi mawili ambayo iltakata, yalikutana makundi mawili hayo, kundi moja la Waislamu na kundi moja la makafiri. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kundi moja la waumini Waislamu likawa linapigania taa ya Mwenyezi Mungu, wa ukhra kafira, na kundi la pili likawa ni kundi la kafiri, ambapo yaraunahum, walikuwa wakiwaona waumini kwa ule woga waliokuja kuwa nao ndani ya nyoyo zao, walikiwaona waumini mithilaihi, ni mara mbili kuliko wao walivyo, ra'ya al-ain, kwa muono wa jicho tu, sio hakika. Wallahu yuayidu binasrihi, lakini hivyo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu, humpa nguvu ya ushindi kwa nusura yake man yasha, anayetaka kumpa, na ni wale wanaomwamini ndio wanaowapa. Inna fi dhalika la'ibratan liulil albab, hakika ndani ya hayo kuna mazingatio makubwa kwa wenye akili. Sasa watu wakileo waweza kujiuliza, mbona baadhi katika zama zetu hizi makafiri wanapata ushindi mara nyingi, Waislamu wakashindwa? Ni kwamba Waislamu wa leo imani zao ndogo, tawakuli zao za kumtegemea Mwenyezi Mungu ni ndogo, ndio maana ikawa imani zao hazifanyi kazi, ukawa wanashindwa tu kiholela kirahisi ni makafiri. Lakini kama watu watajirekebisha wakawa na imani kama aliyokuwa nayo kina masahaba, kina Bilal, Abu Bakar na Umar na wengineo katika masahaba, basi bila shaka yote ni kama Mwenyezi Mungu alivyosema, mmoja atashinda wawili katika makafiri, wawili watashinda wanne katika makafiri, 10 watashinda 1000 katika makafiri, wa 1000 watashinda 2000 katika makafiri. Lakini ni mpaka kwanza Waislamu wajirekebishe katika imani sahihi na kumtegemea kikweli kweli bila wasiwasi Mwenyezi Mungu. Zuyina linnasi hubbu shahawati. Katika aya hii ya 14 Mwenyezi Mungu anasema wamepambiwa watu, wanadamu walimwengu wamepambiwa hubu shahawati, kupenda matamu matamu ya dunia, minan nisaa, kama vile mambo ya wanawake, walmani, na watoto, walqanatir, na malimbikizo ya mali, almuqantara, yaliyolimbikizwa na kuhifadhiwa, minadhahabi, tokea mali za dhahabu, walfiddati, na fedha, walkhayli, mafarasi, almusawamati, waliosomeshwa waliofundishwa vizuri wakaalimishwa vizuri na kutiwa alama, wal anam, na wanyama ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi, wal harthi, na mazao, vitunguu, batata, mchele, kunde na vinginevyo. Dhalika, lakini hayo Mwenyezi Mungu anasema hayo yote mataul hayati dunya, ni mastarehesho ya uhai wa dunia tu. Wallahu indahu husnul maab, na Mwenyezi Mungu mbele yake kuna marejeo mazuri ambayo ni hayo malipo ya peponi na starehe zake za kudumu, starehe ambazo hazichakai, hazichoshi, hazipungui, bali zinaongezeka tu. Qul, waambie Muhammad, aunabbiukum bi khairin min dhalikum, si vyema nikakuelezeni kitu kilicho bora zaidi kuliko hayo mastarehe ya dunia yote. Lilladhina taqaw, kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, watastahiki kupata mbele ya Mola wao, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watastahiki kupata pepo inayopitiwa chini yake na maji ya mito, khalidina fiha, watabaki milele humo, wa azwajum mutahhara, watapata humo wake watakatifu wasafi kabisa, hawapati mafua hao wake hao, hawapati uchafu aina yoyote, hawaendi haja ndogo wala kubwa. Waridwanu min Allah, na radhi za Mwenyezi Mungu, hizo basi ndizo kubwa za kupigania, ndizo jambo kubwa la kupigania mja mwenye akili na mwenye imani. Wa azwajum mutahhara wa ridwanu min Allah wallahu basirun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona vizuri waja wake, na akishamwandalia kila mmoja wenu anachostahiki. Alladhina yaquluna, waja wake Mwenyezi Mungu walioandaa na kuandalia mazuri hayo ni wale ambao katika maisha yao wanakuwa wakisema, yakuluna rabbana innana amanna, ewe Mola sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, tustirie madhambi yetu, tufutie kabisa, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. As-sabirina, waja hawa walioandalia Mwenyezi Mungu malipo hayo mazuri na ya kudumu starehe za milele ni wavumilifu, wasadiqin, wa kweli, walqanitin, watiifu, walmunfiqin, wenye kutoa sadaka zao kwa ridha ya nafsi na kwa uzuri zaidi, walmustaghfirin, wenye kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, bil ashar, katika nyisiku kati ya nyisiku, saa 8 za usiku wao wanaamka, wanasali, wanamdhikiri Mwenyezi Mungu, wanakariri Qur'ani, wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanamuomba msamaha. Basi watu hawa sema Mwenyezi Mungu, shahida Allah, amethibitisha Mwenyezi Mungu annahu la ilaha illa huwa, kwamba hapana anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye, wal malaikatu, na malaika nao wamethibitisha hilo, wa ulul ilmi, na wataalamu wasomi wamethibitisha hilo, qaiman bil qisti, hali ya kusimama kwa uadilifu. La ilaha illa huwa, hapana mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye, al-azizul hakim, mshindi mwenye hikma. Dina inda Allahi al-Islam, hakika dini imara, dini ya kweli, dini ya kujilazimisha nayo, mja kufungamana nayo katika maisha yake yote ni dini ya Kiislamu. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakutafautiana wakaopinga Uislamu wale waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'ahum ilm, isipokuwa baada ya kuwajia wao ukweli, wakaona kwamba ukweli huu sisi ndio utakaotuangusha, kwa sababu sisi tunakwenda kinyume, tunakwenda kombo, hatuende katika njia iliyo sawa. Hapo wakaanza kutofautiana. Kitu kilichowafanya watofautiane kitu gani? Baghyan bainahum, kwa hasada tu iliyoko ndani ya nafsi zao. Wa man yakfuru biayati, na yule atakayezikufuria biayati aya za Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha sari'ul hisab. Wa man yakfuru biayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab, atakayezikufuria aya za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu, atamlipa malipo anofaa kulipwa bila ya kumpunja wala kumwonea. Fa in hajuka, endapo akakujengea hoja Muhammad makafiri hao, faqul, waambie, aslamtu wajhiya lillah, mimi nimejisalimisha dhati yangu kwa Mwenyezi Mungu, wa man ittaba'ani, mimi na alionifuata yoyote. Wa qul lilladhina utul kitaba, na waambie wale waliopewa kitabu, wal ummiyin, Wayahudi na Wanasara na watu wa Maka waliokuwa hawajapewa kitabu, waulize, a aslamtum, je mmeslimu? Fa in aslamu, kama wataslimu, faqad ihtadaw, basi wameongoka. Wa in tawallaw, na kama wataipa mgongo imani, fa innama alaika albalagh, basi wasikushughulishe, juu yako ni kufikisha ujumbe tu. Wallahu basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu anaona vizuri hawaja wake wote. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika ya wale wanaozikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqi, wakawa wanawaua mitume bila ya haki. Hakuna haki ya kuua mitume, lakini hawa wamezidi kwa sababu wao wanapigana vita na watu wanaowatakia kheri. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqist, wanapiga vita wanakuwaua watu wanaoamrisha wao uadilifu, minan nas, katika watu. Fabashirhum, wape habari biadhabin alim, ya kupambana na adhabu iliyo kali. Ulaika alladhina habitat a'maluhum, hao ndio ambao zimeporomoka mali zao, fi dunya wal akhirah, duniani mpaka yaumul qiyama. Wama lahum min nasiri, na wala hawana hao wa kuwanusuru. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma ij'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika muttabi'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina auladana ikhwanana ahibana jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin.